Mkoa wa Dodoma tumeweza katika kushirikisha jamii, tumeweza pia kusaidia kurejeshwa kwa mota yenye thamani ya shilingi 2,350,000 ambayo tuliweza kuirejesha kwa kupitia hiyo programu yetu ya TAKUKURU Rafiki katika kata ya Chigongwe wilaya ya Dodoma. Mota hii ilikuwa imeibiwa, na baada ya kuwa imeibiwa, kwa bahati mbaya zaidi baadhi ya viongozi wa serikali ya kijiji pale walikuwa wanafahamu njama hizi na walikuwa wanamtambua mtu aliyefanya wizi huu, lakini hakuna jitihada zote ambazo zimechukuliwa. Kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, kuna mwananchi aliibua hiyo kama kero kwamba hawana maji na mota ilikuja, lakini kuna mtu mmoja amejinufaisha. Kwa hiyo tuliweza kufanya ufuatiliaji na tumefanikisha sasa kurejeshwa kwa mota hiyo na imeshafungwa, na sasa hivi wananchi wanaendelea kunufaika na huduma ya maji. Na baada ya urejeshwaji wa mota hiyo, ile kamati ya maji pia iliweza kuvunjwa, na sasa hivi usimamizi wa maji katika kata ya Chigongwe imevunjwa na jukumu hilo limerejeshwa katika ofisi za RUWASA. Ndugu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kipindi hiki cha miezi mitatu pia kama ilivyo ada, tumeweza kufanya kazi zingine mbalimbali kupitia madawati yetu matatu. Tumeweza kufanya kazi ya uzuiaji rushwa, na katika uzuiaji rushwa tumeweza kufanya chambuzi za mifumo, ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo na udhibiti wa vitendo vya rushwa kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Hii yote ni kwenye upande wa uzuiaji. Lakini vile vile tumeweza kufanya uelimishaji umma, tumetoa elimu kwa umma kupitia mbinu mbalimbali kwa lengo la kuongeza uelewa wa jamii hasa kuhusiana na madhara ya rushwa, vyanzo vya rushwa na jinsi gani jamii yenyewe inaweza ikafanya ili kudhibiti vitendo dhidi ya rushwa. Na mwisho pia tumeweza kufanya chunguzi kwa yale makosa ambayo yalikuwa yamelalamikiwa, tuliyoona kwamba ni makosa ya rushwa, kwa hiyo tuliweza kufanya chunguzi. Ndugu wanahabari, kwa upande wa uzuiaji, katika utekelezaji wa jukumu hili tumeweza kufanya tafiti 10 kwenye kipindi cha miezi mitatu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, ambapo katika wilaya za Chamwino, Dodoma na Chemba tuliweza kufanya tafiti moja moja. Katika wilaya ya Bahi zilifanyika tafiti 2 na katika wilaya ya Kongwa zilifanyika tafiti 5. Pia tumeweza kufanya washa. Tukifanya tafiti mara nyingi huwa tunafanya vikao na wadau, ni washa kwa ajili ya kuwasilisha sasa zile kile ambacho tumekipata katika tafiti. Kwa hiyo tuliweza kufanya washa 13 ambazo zilitumika kuwasilisha matokeo ya chambuzi za mifumo zilizofanyika kwa lengo pia vile lile la kushirikisha jamii katika kutafuta ufumbuzi wa mianya ya rushwa iliyokuwa imebainika wakati wa uchambuzi wa mifumo au wa utafiti. Aidha, baada ya kufanyika kwa washa yalifanyika maazimio. Tukishakuwa tumefanya tafiti, tunafanya uwasilishaji wa yale yaliyobainika, huwa tunaweka pia maazimio kwa kushirikiana na idara husika. Tunatafuta jinsi na namna bora ya sisi pamoja kwa kushirikiana katika kuziba au kuondoa ile mianya ambayo imejitokeza. Vile vile tumeweza kufanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 64 katika mkoa mzima wa Dodoma yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 12.7. Na miradi iliyofanyiwa ufuatiliaji inatoka katika sekta za elimu, ambayo ilikuwa sekta za elimu, ujenzi, afya, maji na mifugo, ambapo mchanganuo wake katika kila sekta ni sekta ya elimu tulifanya ufuatiliaji wa miradi 46, ujenzi miradi 10, mifugo miradi 4, maji miradi 2 na afya miradi 2 pia. Kwa hiyo ukiangalia jumla yake utakuta hiyo miradi 64. Ufuatiliaji huu umefanyika sanjari na ufuatiliaji wa matumizi za fedha za mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa Na mapambano dhidi ya Uviko, ambapo baadhi ya miradi yake pia iliweza kufuatiliwa. Aidha, katika ufuatiliaji huu tumeweza kudhibiti jumla ya shilingi milioni 41 208 milioni 41,208,300 ambazo zilikuwa katika hatari ya kufanyiwa ubadhirifu katika maeneo mbalimbali ya ufuatiliaji. Kwa hiyo pia tuliweza kuzidhibiti fedha hizo. Na kwenye miradi ambayo tuliifuatilia nitawapatia, kuna kiambatisho tumeweka miradi yote, mnaweza kuiona vizuri. Upande wa uelimishaji umma, ili kuongeza uelewa wa wana Dodoma katika mapambano dhidi ya rushwa, kama ambavyo nimesema tangu awali, msisitizo wetu umekuwa ni katika kutoa elimu katika makundi mbalimbali, elimu yenye kuhamasisha wananchi kutambua madhara ya rushwa pamoja na namna ya kupambana na rushwa katika maeneo ya kazi na maeneo ya biashara, na lengo hasa likiwa ni kuifanya jamii itambue maana ya rushwa, vyanzo vya rushwa, madhara ya rushwa, ili jamii kuweza kushiriki kamilifu katika kudhibiti mianya hii ya rushwa au kudhibiti rushwa isitokee katika maeneo yao mbalimbali. Elimu hizi zimetolewa kwa njia mbalimbali. Tumeweka kama attachment, tumefanya semina, tumefanya midahalo, kuna watu wameandika makala na njia zingine.